Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sikio Langu hapa BM Online Television. Nilikuambia leo tuko na kaka yetu Alfaxad Robert ambaye yeye ameambatana sasa. Tumeshaweza kusikiliza historia yake nzuri kabisa, lakini ametuambia kwamba ameambatana na mrembo dada yangu hapa. Dada, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Magdalena Julius. Nimetokea maeneo ya Meko. Naishi huko, nimezaliwa huko, nimekulia huko.
Asante. Pengine kaka alituambia taarifa fulani hapa ambayo mimi binafsi nimeipenda. Ni kweli kwamba wewe ndiye mke wake mtarajiwa?
Ndiyo, kama alivyokuambia kwamba mimi ndo mke wake mtarajiwa. Tunatarajia kufunga ndoa tarehe 12 ndani ya wiki hii Jumamosi.
Ewa, kaka hongera, umepata chombo. Hongera sana.
Amina, amina.
Lakini sasa kaka, tayari sasa mnaelekea kuwa mwili mmoja.
Ndio.
Pengine labda niulize sasa na maswali machache kidogo. Dada yangu, pengine kaka yangu hali alionayo ulimkuta nayo?
Ndiyo, nilikutana naye akiwa hivyo hivyo haoni.
Ilikuwa vipi wewe umempenda kidogo mtu ambaye kwa hali ya kawaida, mpenzi mtazamaji, ni vigumu sana hasa kwa watoto au mabinti wa mjini kwamba kukuta amemweza kumpenda kijana kama huyu tena ambaye ni mlemavu wa macho. Pengine tusikie kidogo dada yetu Magdalena Julius, umeweza kumpenda kaka yetu katika hali hii alionayo?
Ndiyo, niliweza kumpenda akiwa katika hali hiyo, kwa sababu mimi pia namtumikia Mungu. Kwa hiyo nilitafakari, nikaona kwamba huyu ni binadamu mwenzangu na anafanana na mimi, sioni utofauti wake hata kama ana hali hiyo ya kutokuona, lakini pia naye anafaa kupendwa na pia naye anahitaji kupenda. Kwa hiyo niliona kama ni mtu ambaye ananifaa, nikaona kwamba na pia ni chaguo la Mungu kutoka kwangu. Kwa hiyo sikuwa na budi ya kukataa, nikabidi nimkubali kulingana na alionayo. Mpaka sasa nampenda.
Na sisi tumedhihirisha kweli mpaka sasa unampenda, ndio maana soon, muda si mrefu watakwenda kukamilisha pingu za maisha. Ni lini itakuwa labda brother?
Itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi, muda saa 8 mchana katika parokia ya Nundu.
Swali langu sasa, pengine kati yenu wawili ni nani alianza kumpenda mwenzie?
Naam. Ni mimi. Mimi ndo niliwahi kupenda.
Penzi mtazamaji, tumesikia kati yao wawili kaka yetu Alfaxad Robert ndio ameanza kumpenda dada yetu Margaret. Sasa brother, na hali ulionayo, pengine ulimwonaje huyu ndugu yetu?
Asante. Kwanza labda niseme kitu kimoja.
Hey.
Mimi huwa naimba kwa pale Nundu. Kwa hiyo kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaishi kwao na huyu mpangaji wao. Kwa hiyo nilikuwa naenda kumtembelea. Sasa ikafika hatua huyu naye akawa ameniona, tukawa tumeonana. Nikamwambia basi nipeleke kanisani. Akasema nataka nimpeleke huyu mtu akaombewe. Akasema swala la kuombewa sina tatizo, tulikuwa tunaenda naye kanisani. Wakati huo sikuwa na matamanio yoyote juu yake. Kakaa naye kama mwaka mzima hivi namtathmini hivi huyu mtu nikimwambia hali halisi ya kwangu atalipokea. Ikafikia hatua nikamwambia Mungu mimi naenda kumwambia ukweli. Kwa hiyo nikafunguka, haikuwa rahisi pia kukubaliwa, kasumbuana naye, lakini Mungu mkubwa akaja kukubali.
Tumesikia kwamba haikuwa rahisi kwake yeye kuweza kukubaliwa. Hebu naomba turudi kwa dada yetu Margaret. Pengine yeye kaka anasema haikuwa rahisi kukubaliwa. Hebu tusikie majibu kutoka kwa dada. Pengine dada, kipindi kaka anakuletea habari kama hizo, pengine ndani ya moyo wako sasa ulijisikiaje? Lakini moyo wako ulipelekea kumfikiria yeye hasa juu ya nini?
Kitu ambacho kilinipelekea kumfikiria yeye ni ile hali ambayo aliniambia. Mwanzoni kweli haikuwa rahisi kama alivyokuwa anaongea. Lakini pia nilikaa nikatafakari nikasema kwamba mimi nilikuwa namuomba Mungu ili anipe mume mwema. Na kama anahitaji kunipa mume mwema, pia nijaribu kumshirikisha mchungaji wangu juu ya hilo swala kwa sababu pia alikuwa anamfahamu. Nilipojaribu kumshirikisha akaniambia kwamba yani ile siku ya kwanza tulipokuwa umemleta yule kijana, nilijua moja kwa moja ni mume wako. Na mimi pia kuna kitu ambacho siwezi kukisema sana, ila ni kama ushuhuda wangu, lakini sio kitu rahisi kukiongea mbele za watu kwa sababu ni kitu cha siri. Kuna kitu ambacho mimi nilimwambia Mungu kwamba Mungu, mwanaume ambaye atakuwa ni wa kwangu, kuna vitu fulani ambavyo nimwambia kwamba nataka awe hivi, nataka awe hivi. Naona kweli ilikuja ikawa hivyo, na alikuja kunishuhudia yeye mwenyewe kwamba kuna kitu amekiona. Unaona? Alipokuja kunishuhudia, nikashuhudia, nikajua kabisa moja kwa moja kwamba huyu ni nani?
Ni mume wangu, lakini ni kitu cha siri, siwezi kukiweka wazi. Kwa hiyo baada ya kujua kile kitu, nilijua kabisa moja kwa moja huyu ni Mungu. Kwa hiyo sikuwa na nguvu ya kufanyaje kupingana naye, kwa sababu mimi pia nilikuwa namuomba Mungu anipatie mume mwema, kwa sababu ndoa za siku hizi zinasumbua sana. Kwa hiyo kupitia marafiki zangu pia walikuwa wananiambia kupitia changamoto za ndoa, nilijitahidi sana kumlilia Mungu anisaidie nipate mume mwema. Na nikaa nimemwambia kwamba Mungu, ili nimjue kwamba huyu mtu ni wa kwangu, basi ninaomba uweke, kuna kitu ninaomba ukifanye. Utakapokifanya kile kitu, naomba yeye mwenyewe ndo afanyeje, ndo yani wewe mwenyewe ujitukuze kupitia hicho kitu, nijue kama kweli ni nani, ni mume wangu. Na kweli kuna kitu ambacho nilikiona. Baada ya kuona na yeye mwenyewe ndo alikuja kunishuhudia, nikajua moja kwa moja kwamba huyu ni mume wangu. Kwa hiyo sikuwa na kipingamizi mpaka hapo, ikabidi nimruhusu kwamba tuingie kwenye masuala ya uchumba.
Asante sana, ilibidi amruhusu waweze kuingia katika masuala ya uchumba. Pengine sasa nije kwako pia dada yangu Magdalena, kwa familia yako sasa, mpaka mnafikia hatua ya kwenda sasa kufunga pingu za maisha, ina maana tayari familia umeshaweza kuitaarifu juu ya hili. Pengine ulivyowaeleza familia yako ilipokea vipi ya kwamba binti yao anaenda kuolewa sasa na mtu ambaye yuko katika hali fulani?
Kweli na mimi pia nilikuwa nawaza kwamba nyumbani nitawaeleza vipi, lakini Mungu alivyo wa ajabu, baada ya kuniambia kwamba hilo swala, nikawa nawaza kwamba ataliwasilisha vipi nyumbani. Nikawa nazidi kumuomba Mungu hivyo kwamba Mungu, naomba unisaidie basi nitakapokipeleka hichi kitu kwenye familia yangu wakipokee. Lakini Mungu alivyo mwema ni kweli, yani baada ya kwenda kuliwasilisha nyumbani hili swala, kila mmoja alilipokea. Na pia kabla ya mimi kumfahamu huyu, familia yangu tayari ilikuwa inamfahamu vizuri, alikuwa ni kama rafiki wa pale nyumbani kupitia huyu rafiki ambaye alikuwa anaishi pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo tayari wakawa wanamfahamu, na hata nilivyoenda kuwaeleza hilo swala hakuna aliyepinga hata mmoja. Kila mmoja alifurahia, alilipokea, isipokuwa labda kuna anko wangu mmoja, yeye ndio aliona kama vile kuna ugumu fulani, akawa amechukia, akaona kwamba labda inaweza ikawa labda ni shida, kwamba labda nitateseka na nini. Lakini mimi nilikuwa namtegemea Mungu. Kwa hiyo hata yeye alivyochukia, na mpaka leo kwa kweli hatuna mahusiano mazuri mimi na huyo mjomba wangu kupitia huyu. Lakini pia mimi nilimwachia Mungu, nikasema kama Mungu yeye ameamua kunipa mwanaume huyu, basi atajua tutaishije, tutaishi vipi, yeye mwenyewe Mungu ndo atajua. Kwa hiyo mimi nikaa nimemwachia Mungu, lakini nashukuru wale ndugu zangu wengine wote alitokea sana kukubalika nyumbani kwetu, na mpaka sasa hivi tunaishi vizuri na nyumbani kwetu wanampenda sana.
Wanaishi vizuri na nyumbani kwao wanampenda sana, ila tu changamoto inakuja kwa mjomba wake ambaye yeye aliweka pengine ugumu kupitia ndoa hii inayokwenda kufungwa muda si mrefu. Ni tarehe 12 tumeambiwa, eh?
Naam.
Asante basi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sikio Langu BM Online Television, kumbuka naye kuongozea mahojiano haya wanandoa watarajiwa familia ya bwana na bibi Alfaxad Robert, nikimaanisha Alfaxad bila kusahau dada yangu Magdalena. Tafadhali tunatamani kupata sasa maisha sasa hivi mnayaendeshaje kaka? Pengine labda ni shughuli ipi unajishughulisha nayo ambayo pengine inakusaidia sasa kuweza kuhimili kama baba sasa wa mume au baba wa familia inayotarajiwa?
Shughuli ninayojishughulisha nayo kiuhalisia, mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo kama kuuza mitumba na pia nasafirisha dagaa kupeleka Shinyanga nauza. Naam.
Asante. Mimi nina imani Watanzania walio wengi tunatamani sana kuona usiku wa bwana na bibi Alfaxad Robert. Tafadhali nipende kukukumbusha mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sikio Langu, TV yetu ya BM Online Television itarusha ndoa ya wapendwa hawa wetu wawili ambao sisi kama BM Online Television tutajitoa kwa ajili ya ndoa yenu, na nina imani ndoa yenu Watanzania wote wataiona katika hili.
Ndio, nashukuru sana.
Amina, amina, amina. Nashukuru sana.
Labda neno sasa la mwisho kwa ajili ya kwako dada yangu Magdalena, lakini pia kwako kaka yangu, pengine mnatamani kipi sasa serikali pengine inavyoendelea kuwatizama au Watanzania sasa waamini nini kupitia ndoa yenu?
Nianze
Ajibu mama.
Mimi napenda kuwaasa Watanzania wote wajifunze kupitia sisi, hasa kwa wadada ambao hawajapata wame, wasichague, kwa sababu Mungu ndiye anayemuumba mtu na yeye ndiye anajua maisha yake yatakuwaje. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu apate watu sahihi kwao, waweze kuishi maisha ya amani katika ndoa zao.
Amina.
naomba niongeze.
Na kwako kaka?
Mimi nataka tu kuongezea juu ya hicho alichokisema mwenzangu hapa.
Nipende kusema kwamba mabinti hamna haki ya kuchagua. Wenye haki ya kuchagua ni wanaume. Unaona, hii nataka niliweke wazi kwa sababu sasa hivi imekuwepo kasumba ya mabinti kuchagua wanaume, kwamba nataka mwanaume mrefu, labda nataka mwanaume mfupi. Wewe uliambiwa hivi, mtii mme wako, maandiko ndivyo yanavyosema. Na sisi wanaume tuliambiwa tuwapende wake zetu. Kwa hiyo natamani nisisikie kabisa mabinti wakichagua waume.
Anatamani asisikie mabinti wakichagua wanaume kwa sababu wanaume ndio wana ruhusa ya kuchagua kaka.
Naam.
Asante sana. Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Sikio Langu. Kumbuka ndani ya studio zetu za BM Online Television tulikuwa na familia ya wanandoa watarajiwa, sasa familia ya kaka yetu Alfaxad Robert, nikimaanisha dada yangu Magdalena pamoja na kaka yangu Alfaxad. Mimi sina mengi ya ziada sana, pengine tu niweze kumaliza kwa kuwaomba Watanzania, pengine wale watakaoweza kuguswa pamoja na familia hii waweza kutumia namba zifuatazo ambazo zitakazopita chini ya televisheni yetu hapo. Ukitizama kuna namba yao, pengine ungeweza kuwatajia Watanzania namba yako.
Namba ya simu ni 0752 67 21 25.
0752672125 ndiyo namba ya kaka yetu Alfaxad Robert. Tafadhali mpenzi mtazamaji wa BM Online Television, usiondoke katika kipindi chetu. Watamani kujua wiki ijayo tutakuletea nani? Endelea kufuatilia matangazo yetu ambayo yanaruka online kila siku katika kipindi cha Sikio Langu. Niliyokuongozea mahojiano haya naitwa MC Smile kutoka BM Online Television.